Mapya ameibuka mitandaoni kuhusu kifo cha mtangazaji aliyekuwa akifanyia kazi Wasafi Media, Wasafi FM, mwanadada Dida. Dida alifariki na baada ya kifo cha Dida kuna mambo mengi ambayo yalijiri, ikiwemo bosi wa Wasafi Media Diamond Platnumz kupitia mfanyakazi wake Maulidi Kitenge alitoa ahadi ya kuwa atamsomesha mtoto wa Dida, binti yake ambaye alimwacha, atamsomesha hadi pale atakapofika mwisho wa elimu yake. Maulidi Kitenge alizungumza kauli hii mbele ya hadhara ya watu pale kwenye msiba wa Dida. Kabla hata Dida hajazikwa, Maulidi Kitenge alitoa taarifa hiyo mbele za maelfu ya watu ambao walijitokeza kumzika Dida pale nyumbani kwake. Na Maulidi, kwa mujibu wa kauli yake, alisema kuwa bosi wake Diamond Platnumz ambaye alikuwa nje ya Tanzania kwa majukumu yake. Unajua msiba wa Dida ulitokea pindi Diamond Platnumz akiwa yuko nje ya Bongo, kwa hiyo hakufanikiwa kwenda pale msibani kwenda kumzika Dida. Kwa hiyo alisema Maulidi Kitenge kuwa kwa kuwa bosi wake yuko nje ya nchi, amemtuma kwenda kuwaambia kwamba yupo tayari kuchukua majukumu yote ya kumsomesha binti wa Dida mpaka pale atakapofika kikomo cha elimu yake. Sasa jioni hii Maimartha amechapisha voice note ya kaka yake Dida akizungumzia sakata hili kwa uchungu kwelikweli na kudai kwamba Wasafi waliwadanganya kwa kuwa ahadi ambayo waliitoa hawajaitekeleza bado. Kaka wa marehemu Dida amezungumza kwa uchungu kwelikweli akisema kwamba ameshapiga sana simu Wasafi kwa kuhitaji msaada kwa sababu tayari mtoto ameenda shule na wamepewa ada ambayo mtoto anatakiwa kulipa pamoja na account number ambayo pesa hizo za malipo ya shule ya mtoto yanatakiwa kuwa yakiingizwa, lakini amewasiliana na uongozi wa Wasafi na hakuna majibu yoyote alonyooka ambayo anapewa na uongozi wa Wasafi. Hivyo ameona ni bora tu aweze kuzungumza wazi ili watu wajue kwamba kilichofanyika pale ni kama walijichoresha tu kwa watu ili watu waone kwamba wana roho nzuri sana, lakini hawajatekeleza ile ahadi ambayo waliitoa pale. Mimi nisiwe mwongeaji sana, nataka nikuachie nafasi ya kusikiliza hiyo sauti ya kaka wa marehemu Dida akizungumza, ambayo Maimartha ndiye aliyeichapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. And then baada ya kusikiliza na kuomba tu niwekee maoni yako kupitia sema comment, na kubwa zaidi hakikisha una follow na kusubscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupeana update mbalimbali.
Zile propaganda zile walizokuja pale nyumbani wakaongea siku ile, umeona ule Maulidi Kitenge kwamba mtoto hata kuja kuwa na shida tutamsomesha. Zile ni propaganda mbele za watu, sisi waga tunazijua. Umeona, anataka aonekane mbele za watu kwamba ameongea kitu gani. Umeona? Sasa zile unaachaga nazo, mtoto anakaa anaongea. Umeona? Sasa hivi unaenda mwezi wa ngapi? Sio enda mwezi wa 4 huu. Issue hii ilikuwa ni Januari, mtoto ameanza shule. Uliziaga kwamba bana mtoto anaendelea. Sina maana hapo ofisini, na maana mtu akifa hana thamani tena, yeye na familia yake pamoja na nani. Sisi tumelipokea tukasema inshallah kama alitumia nguvu zake kufanya kazi, na nyinyi watu wa nje mlikopo mnajua kwamba alifanya kazi kwa nguvu na mkurugenzi hapo anajua familia hii alipokeshwa hela, Mwenyezi Mungu atachuja, bwana huyu alifanyia kazi, lakini haya ni maisha tu. Dini hii ya kwetu sisi hainaga superstar. Mimi nimepiga simu mpaka kwa HR nikamwambia ile ahadi yenu mnaisema kuhusu mtoto imeshakamilika, na mimi nimetoka kuongea na headmaster kule, niwaletee, umeona, niwaletee nani akaunti ya pesa muweze kudeposit hiyo nani. Kauli yake akasema nayo ile namba yake, akasema nitakupigia, mpaka leo na hata hapokei. Sasa mtu kama huyo nakueleza, na namba yake ninayo kwa sababu nilimpigia akasema kwamba hawezi nani. Sasa nachohangaika nini?